Hii ni Mtoro TV.
Tupo katika Ijumaa ya mwisho ya mwaka huu wa 2023. Kama ilivyo ada, ni wakati ambao wengi kati yetu kama sio wote huwa tayari tushapata picha yale ambayo tuliyakusudia katika mwaka huu, namna gani tumefanikiwa ama tumefeli. Lakini pia tushapata picha namna gani tuuanze mwaka unaokuja katika mihangaiko yetu ya kimaisha, biashara, vilimo na kadhalika, ili tuyatimize malengo yetu ya kimafanikio katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Niendelee kukumbusha kwamba katika mambo ambayo unayotakiwa kuanza nayo ndani ya mwaka wako mpya wa kibiashara, mwaka wako mpya wa kimaisha, mwaka wako mpya wa kimalengo uliyokuwa nayo mbalimbali katika maisha yako, tengeneza furaha ya wazazi wako ndani ya maisha yao. Hili litakutengenezea sana katika kipato na katika baraka ndani ya maisha yako. Na pakizungumzwa ihsani kwa wazazi wawili, ambapo amesema Mwenyezi Mungu kama tulivyotangulia kuisema aya katika khutba ya mwanzo, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ihsani kwa wazazi wawili. Pakizungumzwa ihsani kwa wazazi wawili, ichukue definition hii fupi itakayokusaidia kupata wepesi wa kujua nini maana ya kufanya ihsani kwa wazee wako. Ihsani kwa wazee wawili ni kule kufanya jambo jema lilokuwa zuri kabla ya wao hawajakwambia wanahitaji uwafanyie jambo hilo, ndio ihsani. Kwa bahati mbaya, tuna tabia ya kuchanganya baina ya vitu viwili. Tuna tabia ya kuchanganya kati ya ihsani na kati ya kuwatii wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bitaa, hakusema wa bitaa au bilwalidaini fi taa, hakusema kwa wazazi wawili kuwafanyia utiifu hapa, amesema kwa wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Unaamka asubuhi kabla haujaenda katika harakati zako na pilika zako za maisha, ama leo unakwenda kujiandaa kukamilisha mwaka huu kimahesabu katika biashara zako, ama katika kilimo chako, ama katika mipango ambayo uliiweka ndani ya mwaka huu ulipoanza, lakini ukakumbuka kwamba ninao wazee wangu wako kijijini huko, shughuli zao ni kilimo, ukawatumia pesa kwa ajili ya kuandaa mashamba yao ya kilimo kabla wao hawajakutafuta kwamba kijana wetu hali ni mbaya huko kama wanavyojua, mwaka huu hatukupata chochote katika mavuno, basi tuangalie kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa na wewe tuweze kupata mbegu ya kuingia shambani. Usingojee simu yao, kafanye kabla wao hawajakutafuta. Ikiwa wazee wako wameacha kulima, kawaida yao ni kukupigia kutaka chochote kwa ajili ya maisha yao, usingoje akupigie. Ihsani ni wewe kuwakumbuka kabla wao hawajakutafuta. Mwanangu, leo nimeamka sina hela ya chai, wewe ukamkumbuka yeye akiamka akakuta muamala umesoma katika simu yake. Hapa ndipo unapotengeneza furaha na ridhaa ya kweli ya wazazi wako ndani ya maisha yako. Nikuulize wewe ndugu yangu swali ambalo unaweza hata ukajiuliza wewe mwenyewe, mara ya mwisho ni lini katika maisha yako kuwafanyia wema wazazi wako kabla hawajakwambia wanahitajia jambo hilo? Ni lini ulimtumia mzee wako pesa kabla yeye hajakuhitajia kwamba umtumie pesa? Ni lini ulimpelekea mzee wako zawadi kabla yeye hajakwambia bwana njoo unitembelee, ndio ukakumbuka kwamba kuna jambo la kumpelekea zawadi? Ni lini ulimlipia mzee wako mashamba yake katika kilimo kabla yeye hajakwambia kwamba mwaka jana sikupata, hebu mwaka huu niangalie namna gani utanisaidia katika kilimo changu? Ni lini uliyafanya haya? Kama hujayafanya, basi nikukumbushe nafasi uliyokuwa nayo. Ukitoka Ijumaa, nenda kalifanye jambo lolote jema kwa mzee wako, na ukishalifanya kumbuka kwamba hili ambalo ninalokuambia leo ndilo litakalokufungulia baraka kubwa katika maisha yako, kwa ile furaha atakayoipata mzee wako kwa wewe kulifanya jambo jema kwake kabla yeye hajakwambia nina shida ya jambo fulani. Kakae ndani ya siku 40. Kama hujapata tokeo lililokuwa bora ndani ya maisha yako baada ya kulifanya hili, nenda kaombe msamaha kwa mzee wako, kuna jambo umekosea. Kuna watu leo wanahangaika katika maisha yao, mambo hayaendi, wakienda kuomba makazi hawapati, wakifungua biashara hazifanikiwi, kila wakitengeneza mipango ya kimaisha hakuna mafanikio kwao. Lakini wakati mwingine wanajikuta kwamba Wakifuatwa na wenzao kuwaomba ushauri na mitazamo katika mambo kadhaa wa kadhaa, wakiwaambia wenzao wanafanikiwa, lakini wao hawatengenekewi. Wapi wanafeli, wapi wanaharibikiwa, wapi wamekosea. Na wakati mwingine hawakauki kuja kuomba dua misikitini. Imamu, naomba nifanyie alam nashra, imamu, naomba nifanyie dua, mambo hayajakaa vizuri. Dua anabadilisha kila siku misikiti kuombewa, lakini bado mambo hayatengenekewi. Arudi kwanza, rudi kwa mzee wako aliyekuzaa na kukulea. Kuna ihsani uliyoifanya kubwa kwake? Kuna mambo mazuri uliyoyafanya kwake kabla yeye hajakuomba? Au unasubiri mpaka akwambie kwamba mwanangu, nimeamka leo mambo sio mazuri, nitengenezee hali yangu, ndio wewe ufanye? Unasema kwamba wewe unafanya ihsani kwa wazee wako, lakini ihsani zenyewe ni mpaka pale walipokupigia kwamba mtoto wetu, huku tulipo bwana, mambo ni mazito sana, nyumba hii tunayokaa ukuta mmoja ushaanguka. Manake mwenyewe hujaenda kwenu zaidi ya miaka 3, hujatembelea kwenu, unaongea nao kwa simu tu, ndio wanakupa ripoti ya nyumbani kwamba nyumba huku imeanguka upande mmoja, makuti yale tulioweka au bati ambazo uliziweka miaka 10 nyuma tayari zinavuja, hali ngumu, ikinyesha mvua hapa kama vile tuko nje. Hebu angalia mambo yako yatakavyokuwa, kutupata walau vijibati tu vya kuja kutustiri katika nyumba hii. Ndio wewe unakumbuka kwamba kuna nyumba ya kuwajengea wazee wako. Usifanye mpaka wao wakwambie, kwa sababu wakati wewe uko mdogo, Mwenyezi Mungu hapa anasema mwisho wa maneno alisema kwamba waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Amesema kama rabbayani saghira. Wakati wewe uko mdogo, wazee wako walikuwa wanafanya mambo mazuri kwako, ilhali wewe hujawaambia unahitajia. Baba anakwenda huko anapokwenda, lakini anajua mwanangu pamoja na nguo alizokuwa nazo bado anahitajia nguo nyingine, anakununulia. Sikukuu inafika, we husemi wala hulii wala hauna kilio cha kudai nguo mpya ya sikukuu, hata kusema kwenyewe hujui. Lakini mzee wako alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba mwanangu naye anayenyonya naye pia apate nguo mpya ya kuvaa siku ya sikukuu. Wewe leo unashindwaje kufanya ihsani kwa wazee wako? Wiki ya jana tulisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipowaambia masahaba baada ya kuulizwa na yule mmoja katika watu wa Bani Salama, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma ba'da mautihima, hivi kuna wema wowote uliobakia ambao naweza nikawafanyia wazee wangu wawili baada ya kufa kwao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mambo matano. La kwanza akamwambia as-salatu alaihima, kuwaombea dua, waombee sana Mungu wazee wako. La pili akamwambia walistighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini la tatu akamwambia kutekeleza ahadi za wazee wako ambazo hawakuzitekeleza katika uhai wao, na wewe unazijua ama hata hukuzijua, lakini kwa namna ambayo uliwajua tabia ya wazee wako namna walivyo, ukaelewa kwamba kuna mambo wazee lazima ulitamani kuyafanya, lakini Mungu hakuwapa taufiki, wewe ukayafanya mambo hayo. Jambo la nne, kuunga udugu na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukutanisha nao katika maisha yako, lakini sababu ni wazee wako. Wakifa wazee, wale wazee ambao walikuwa ndio marafiki zake, ndugu zake, usiwaache, kuwa nao. Lakini jambo la tano akawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu wale marafiki zao, marafiki wa wazee wako katika uhai wao. Leo wamekufa, uko nao? Haya mambo matano Mtume anawaelekeza masahaba juu ya wazee wao ambao wametangulia mbele za haki. Lakini wewe ambaye mzee wako yuko hai, Mwenyezi Mungu kashakuelekeza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lakini pia Mtume kashakuelekeza ridha Allahi fi ridha alwalidaini, kama unataka kutengenekewa mambo yako, watengenezee furaha wazee wako. Tuna wajibu wa kuwafanyia ihsani wazee wetu. Nimalizie hotuba yangu na kisa cha bwana mmoja aliyekwenda kwa shekhe wake kumsimulia ndoto aliyokuwa akiota baada ya kuzika wazee wake. Anamwambia shekhe, kuna ndoto naiota leo takriban mara tatu. Akamwambia ndoto gani hiyo? Akamwambia nikilala huwa ninaota wazee wangu kule ambako tushawazika tayari, lakini wamekaa na wenzao ambao nao pia tumewazika, sura ninazoziona pale na wengineo siwajui. Wamekaa katika uwanja mkubwa tu, lakini ghafla inakuja gari inawaletea vyakula pale walipo, lakini vile vyakula vinaletwa kwa majina. Wazee wangu wamekaa pembeni, wao hawabahatiki kuitwa majina yao na yule mgawaji wa vile vyakula.
Anagawa yule mwana kwa kuita majina, fulani bin fulani njoo uchukue, fulani bin fulani, anawapa, anawapa, anawapa. Akimaliza wale majina yote ambayo aliyokuwa nayo katika listi yake, kile kinachobakia ndio wanawaita, haya nyie mliobakia chukueni. Wazee wangu nao wanagombania na wenzao ambao hawakuitwa majina kile chakula kilichobakia baada ya kupewa wale ambao majina yao yameitwa. Hii ndoto inanirudia mara ya tatu, tafsiri yake ni nini shekhe? Shekhe akamwambia, una dasturi ya kuwafanyia dua wazee wako? Akamwambia, toka niwazike baada ya ile 40 sikumbuki kama nishawafanyia, lakini nyumbani huwa wanafanya kule. Akauliza, kuna jambo lolote ambalo ushawahi kulifanya katika maisha yako kwamba hili ni sadaka kwa ajili ya wazee wangu? Akaambia, mambo ni magumu, sijawahi kufanya. Akaambia, tafsiri ya ndoto yako, wale ambao walikuwa wakiitwa majina na wakipewa vyakula vyao kwa majina rasmi ndio wale ambao familia zao ama watoto wao ama ndugu zao hupata muda wakakaa chini kuwaombea Mungu mahsusi, kwamba wamekaa chini wakaandaa chakula ama karamu au wakaandaa sadaka katika madrasa yoyote au msikiti yoyote wakapeleka, ama wakapeleka sehemu yoyote katika mahitaji, kwamba hii sadaka tunaifanya kwa ajili ya mzee wetu, hii tunaifanya kwa ajili ya babu yetu, hii tunaifanya kwa ajili ya dada yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya kadha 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 kadhalika. Ndio hawa ambao wanaitwa kwa majina rasmi, manake wamekusudiwa. Kile chakula ni dua wanazoombewa na waliowaacha huku duniani. Lakini wale ambao mwisho wakakusanywa kwamba jamani, haya kilichobakia na nyinyi chukueni, ndio zile ambazo wakikaa Waislamu msikitini mwisho katika dua zao wanasema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyi minhum wal amwat. Wakisema maneno yale ndio kile chakula cha tupate sote kama sadaka lao ya Mina. Kwa hii ni ishara kwamba inaonekana haumkumbuki mzee wako. Nikwambie ndugu yangu katika imani, kwa sababu hatuwakumbuki katika ihsani wazee wetu. Mzee wako akiwa hai, akiwa amekufa, elewa kwamba una jukumu la kumfanyia ihsani kwa namna yoyote ile atakayokuwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kumaliza mwaka wako wa kibiashara, malengo yako yawezekana umefanikiwa kwa 100% ama umefeli ama umefanikiwa kwa kiasi, na unayo mipango ya kuanza mwaka mpya kesho kutwa kibiashara, kimafanikio, kimalengo katika maisha yako. Ndani ya malengo yako waeke na wazazi wako wawili kwa kuwafanyia ihsani. Hii ni baraka kubwa katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea mambo yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-khalifa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq.
Hii ni Mtoro TV.